Mheshimiwa Mwenyekiti, mengi yamezungumzwa na wabunge wenzangu, na jambo kubwa ambalo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza sana kwa jinsi ambavyo wameweza kuizungumzia 2% kwa watu wenye ulemavu ambayo ni kazi kubwa pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, inafanywa na serikali yetu. Na kipekee kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli nimpongeze rais wetu. Nimpongeze rais wetu pamoja na serikali yake kwa jinsi ambavyo leo hii miaka 4 tunasimama tukizungumza huku tukijidai kwa yale mambo mazuri aliyofanya katika nchi hii kwa kipindi kifupi. Haijawahi kutokea, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hii ni historia imeandikwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona matunda mazuri, tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo rais huyu amejitoa kwa Watanzania pamoja na lawama zote, lakini hata siku moja hajawahi kurudi nyuma, amesimama katika kile anachokiamini. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kutokana na mazuri anayoyafanya Mheshimiwa Rais, ndio maana hata kelele zinakuwepo nyingi. Na ukiona kwamba unaporusha jiwe ukasikia kuna kelele, Mheshimiwa Mwenyekiti, ujue kwamba tayari kuna mtu limempata. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii rais wetu tunaona kwamba ni kwa jinsi gani hata hiyo demokrasia ambayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wamekuwa wakiizungumzia na kwa miaka zaidi ya miongo sasa miwili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sijawahi kuona hiyo demokrasia ambayo wao wanaizungumzia kwa upande wa pili, lakini kwao wenyewe utekelezaji imekuwa ni ngumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapozungumzia jambo wanasema kwanza, kabla hujanyosha kidole kwa mwenzako angalia hivyo vidole vingine vinarudi wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii tunasimama hapa tangu miaka hiyo na leo hii tuko katika bunge tangu tumeanza kumsikia Mbowe ni mwenyekiti na mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti ni mwenyekiti. Je, hii ni demokrasia gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kama sio kwamba ni kuisema upande wa pili wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wana serikali, serikali ambayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, inafanya mambo makubwa katika kuwatetea wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuwa wakipinga ndege, lakini leo hii wao ndio wa kwanza kupanda hizo ndege. Pamoja na kwamba wanazipinga hizo ndege na wamekuwa wakizikimbia kamera zisiwarekodi kwa ajili ya hizo ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wabunge wa Chama cha Mapinduzi tuna kila sababu ya kujivunia kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa moyo wa dhati ninaomba nimpongeze Waziri wa Mambo ya Nje kwa kazi nzuri aliyoifanya. Pamoja na lawama nyingi, lakini umeonyesha kwamba wewe ni mwamba usiotetereka. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wabunge tuna kila sababu ya kumpongeza na leo hii tunajivunia yale ambayo yalikuwa yanapingwa. Leo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo twiga ambayo Barrick wamebwaga manyanga na hatimaye kuona ni kwa namna gani washirikiane na serikali ya Chama cha Mapinduzi ili waweze Watanzania kufaidika na asilimia 16. Yote hii ni kwa sababu ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye hababaishwi na hajawahi kuyumba hata siku moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli tuna kila sababu ya kujivunia. Walisema kwamba hapa sisi tungeweza kuwekewa vikwazo kwa kuvunja mikataba. Hakuna mikataba iliyovunjwa, sheria zimeletwa hapa na tumezipitia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka wa 4 leo tuna kila sababu huu mwaka wa 5 kujivunia yote yaliyofanywa na serikali ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanapiga kelele sana, lakini ukweli baadhi yao hata kwenye majimbo wameyakimbia. Sasa unategemea nini? Siku zote utavuna ulichopanda. Mwaka 2020 tunakwenda kuonyesha kwamba Watanzania wanaelewa sasa pumba ni zipi na mchele ni zipi. Kazi nzuri iliyofanywa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, wabunge wa CCM wana asilimia kubwa ya kurudi katika bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine unajiuliza hivi mtu mzima inakuwaje leo anazungumza anasema tutashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi, lakini dakika za mwisho maji ya shingo anasema hatushiriki kwenye uchaguzi. Hebu tunaomba safari hii kama kweli nyie ni wanasiasa mahiri, msuse uchaguzi wa 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi kubwa itafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na wengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanakwenda kufa kifo cha taratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, ninakushukuru sana, ninawapongeza sana mawaziri kwa kazi nzuri wanayoifanya, na wao ndio wanaotufanya tutembee vifua mbele. Vituo chungu nzima vimejengwa, barabara tunaona zimetengenezwa. Waulize upande wa pili, hawajui hata. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizia kwa kusema kwamba wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa wanayofanya hiyo wa viti maalum wa majimbo, tumeshuhudia ni kwa jinsi gani wanajituma. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.